Hallelujah. Today is prophetic. Na ukiuliza uliza swala kabisa. I know there are people that want us to pray for. Hallelujah. Amen. Thank you. You'll take for me.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niko na swali.
Uko na swali? Jina lako ni nani?
Nitaita Vigilango.
Ndirango.
Yes.
Ndirango, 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 uko na swali?
Hiyo niko na swali.
Wewe ambaye uko Courts of Heaven, Ndirango, wewe Titus.
Niko na swali.
Si unaona vile tunakujua. Mchanga ulimalizana nayo?
Nimemalizana na mchanga, nimemalizana na Court of Heaven, lakini ndoto sina amani sasa.
Ehe. Ehe. Nini?
Nasema sina amani kwa ndoto na hata sifanikiwi kimaisha. Yaani siendelee, yaani nimekwama mahali pale pale.
Hapo hapo. Okay, na umemalizana na kuinua madhabahu?
Hiyo madhabahu ya mchanga nimeinua, nimemalizana nayo.
Umemalizana nayo?
Tuende pole pole, Titus.
Twende tu Titus.
Yes.
Kutangu ukuje kwa hii ministry umekuwa ukitoa testimony, si ndio?
Hiyo nimetoa testimony.
Umekuwa ukitoa testimony. Twende pole pole. Ile hasira ilikuwa inakushika na unakosana na kila mtu na majirani, si ilipungua kabisa?
Ilipungua.
Ile kichwa ilikuwa inauma. Sinaona Roho Mtakatifu ananiambia ulikuwa unaumwa na kichwa mbaya sana, ilipungua.
Ndio. Ilipungua.
Yeah. Sasa ulikuwa na tamaa, ulikuwa na tamaa for the same sex,
Yes, yes, yes.
the same sex in a nutshell, the same gay, it is gayism.
Ndio.
Si iliisha?
Ndio. Iliisha.
Iliisha ama bado iko? Ama bado unatamani the same sex?
Iliisha, lakini bado naona ni kama hello?
Ni kama nini?
Bado naona kama natamani kidogo, lakini najaribu kuhepa hiyo.
Titus, kama bado iko sema bado iko. Na uniambie ni kiasi ngapi, kiasi ngapi iko.
Ni
Unajua mnauliza, yeah.
imepungua kidogo, lakini kwa ndoto naona wanaume sana. Kwa ndoto ni wanaume wako wengi.
Mimi nakuuliza hali ya maombi yako iko namna gani? Hali ya maombi yako iko namna gani? Iko juu ama iko chini?
Iko chini.
Imani yako pia iko chini. Wewe unatafuta mkono ya Mungu lakini utafute uso wake. Mungu si mjinga. Mungu ni mjinga kweli?
Hapana.
Unatafuta mkono wa Mungu na unasema kila kitu imekauka. Pesa haikuji vile unataka haraka haraka. Unatafuta mkono wa Mungu, utafuti uso wake. Umekaukiwa kimawazo, umekaukiwa.
Ndio.
Umekaukiwa sawa sawa, hauombi.
Ni kweli.
Na unakujanga Courts of Heaven. Sasa ile Courts of Heaven tu ndio ukikuja tu ndio hiyo peke yake ndio inanuka.
Yes.
Titus, Mungu hatumiki. God can never be misused. God can never be misused.
Misused.
Hata wewe nikuulize swali moja, ukiwa baba, unajua huyu mtoto ukipatia pesa ovyo ovyo atakuacha, utafanya namna gani? So unakasia pesa.
Tanyonga.
Mungu amekuondolea gayism. Mungu amekuondolea kichwa ambayo ilikuwa inauma sana. Mungu amekuondolea hasira na kukataliwa kila mahali.
Hasira.
Na hiyo unaona ni vitu vidogo.
Ni kweli.
Unasema bado, unasema ati mimi sasa kwa sababu pesa haijakuja, kila kitu imechelewa. Mungu hadiwagiwi na Mungu akupatie hiyo vitu. Anza kutafuta uso wa Mungu. Ukitafuta uso wa Mungu na hiyo vitu vingine sina kuchini.
Amen, amen.
Si binadamu, si mimi ati nitaibika kwa sababu umesema hivyo. God will never give you what you want. He will give you always
Kweli.
what you want when you have sought for his face.
Amen.
Nimekujibu.
Ndio.
Yeah. Tulia kwa uwepo wa Mungu. Hii haraka haraka yako, na you are very young. How old are you?
I'm 28 years.
28 years.
Na unataka pesa haraka haraka, pesa haraka haraka. My friend.
Pap.
Hiyo pesa ni hiyo tu ndoto zinanisumbua kwa ndoto.
Naitwa pap.
Naona nikikimbizwa sana na nashindwa ni akina nani hao.
Unakimbizwa kwa sababu hauombi.
Una moto.
Oh.
Ana mara ukikimbizwa, ukishamaliza kukimbizwa, utaki kukimbiza shetani.
Ehe.
Unataka nani akukimbizie shetani? Hapa umekuja kutrainiwa vile ya kuomba. Ukiona ndoto mbaya, hata mimi pia naona ndoto mbaya. Mimi kwanza wewe yako na ya wengine yote. Yako na ya wengine yote. Ama ulifikiria nini? Yako na ya wengine yote. Mkikuja hapa mnaniwachia hiyo ndoto zote na hizo vitu vyote. Umesikia mimi nikilalamika?
Mm-mm.
Hapana.
Nikishaona hiyo vita vyote, the next thing ni kuamka na kupepeta hizo ndoto na kucancel na damu ya Yesu Kristo na kufight na kuchukua anointed water kila mahali.
Yes.
Mm.
Nikwambie the truth. Maisha ya Mkristo ni vita.
Mm.
Maisha ya Mkristo ni vita.
Ni kweli.
Vita kabisa.
Vita.
Yeah. Yangu ni kidogo, yangu ni ya mtu mmoja. Na sisi wengine tunabeba dunia mzima. Umesikia?
Ndio.
Lazima upepete shetani, lazima ufukuse shetani. Lazima upepete shetani.
Okay. Sawa.
Njia ya kupepeta shetani ni kupatia sifa Mungu. Mungu, nilikuwa naumwa na kichwa, kufa na kupona, kufa na kupona.
Mm. Amen.
Mimi hata hujaniambia ulikuwa naumwa na kichwa. Roho Mtakatifu ndio anasema.
Ni kweli.
Nilikuwa naumwa na kichwa, kufa na kupona, lakini nilikuwa na aibu kubwa sana. We my friend, aibu kubwa sana. Defiling spirit, masturbation kila mahali. Si ni kweli?
Mm.
Na Yesu Kristo amesimamisha. Sifu Mungu. Ni lini ulisimama ukasifu Mungu the whole day? Ni lini ulisimama? Ukitoka kwa hiyo ndoto unasifu Mungu, unamwambia Mungu asante kwa hii ndoto, nina cancel, nina nullify kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni kijana na uruke tu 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 na useme Yesu Kristo, unabaki kuwa Mungu. Ndoto ama si ndoto, unabaki kuwa Mungu.
Yes. Mungu.
Mungu.
Kama uombi ndoto itajaa, na mimi nakupromise utasindiliwa na utaweza kwenda vibaya sana kama uombi.
Mm.
Huwezi kufukuza mapepo yoyote.
Yeah.
Alafu sasa unaketi hivi bila kuomba we.
Shamba.
Si umekuta mimi nimekuja studio hapa nimepika magoti. Uliza mimi nimekuwa nikipika magoti the whole day.
Ni kweli nimeona.
Kwa tangu last week mpaka saa hizi niko kanisani. Niko kanisani kufanya nini? Kupika magoti. Kuacha magoti ni kukufa.
Magoti.
Kuacha maombi ni kuisha. Haya. Madhabahu a few hours ago tumeinuliwa madhabahu hapa, ile ninaambia watu wameinua madhabahu, tupinge hiyo madhabahu. Biblia inasema watu wawili ama watu wawili, two or three that can, amen.
Watu wawili watatu. Come together. Yes.
Amen.
Imagine Mkristo aombi. Ni Mkristo aina gani huyo? Ni mbingu gani anaenda?
Weak.
Kwani Yesu Kristo si ni role model?
Yeah.
Yesu Kristo alikuwa anaomba kila usiku.
Yes.
Alikuwa anapaa kwa milima na kuomba kila siku.
Yes.
Hata wewe pia chukua nini yako na kupaa kwa milima.
Amen.
Kama huko hapo na umeenda courts of heaven na unajua uombi na uko na hasira na bado unatafuta mkono wake, pana uliza swali.
Mm. Mm.
Courts of heaven haiwezi kupatia wewe bwana, haiwezi kupatia wewe bibi, haiwezi kukupatia pesa vile unataka. Mungu atalete pesa wakati umemtafuta uso wake.
Amen.
Na wengi hao wenye wanakuta courts of heaven ni watumishi wa Mungu.
Mm.
Pesa is the last thing that God will give you.
Mm.
Why? Because God wants you to know to manage the little. To manage the little. Hawezi kukuongezea hiyo yote until you manage the little. Na ndoto, my friend, ndoto ukijikuta unakuta unaota ndoto mbaya mbaya, ndoto mbaya mbaya, number one, prayer life yako zero.
Mm. Mm.
Number two, unaomba amiss.
Mm. Offensive. Mm.
How do you pray amiss? Unaomba ukikumbuka ukale, unaomba ukikumbuka shida, unaomba ukitusi, shetani akikutusi.
Mm. Mm. Mm.
Eh?
Mm.
You pray amiss.
Yeah.
You know, pray amiss. Praying with strife, praying with conditions.
Mm.
Eh?
Mm.
Yeah. How do you pray amiss? You pray without the Holy Spirit. You don't invite the Holy Spirit to pray in you.
Mm.
Unaenda tu, oh Mungu unisaidie, Mungu, Mungu unisaidie. Atakusaidia. Ni nani anaomba? Ni wewe, si Roho wa Bwana. Ujialika Roho Mtakatifu, Holy Ghost take over.
Amen.
Take over. Can I pray or can I worship? Kama hii the whole of this year ulisikia kifunguo ya hii going greater is praising God.
Psalms 101. Amen.
Praising
Amen.
Praising God.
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 Sifa, sifa, sifa moyoni, liwe liwalo, wewe ni Mungu. Liwe liwalo, wewe ni Mungu.
Liwalo.
Ukiamka asubuhi, nullify hiyo nini, anoint your heart.
Yes.
Pika makoti, umwambie Roho Mtakatifu, omba, omba ndani yangu. Help me Holy Spirit.
Yes.
Amen.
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 Umekuwa ukiona mama yako hapa naomba kama kitu kingine. Ulifikiria wewe omba kama mimi.
Amen.
Naomba kuliko mimi. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nimekujibu.
Umenijibu.
Zungusha maombi na neno la Mungu. Na ni rahisi sana. Psalms 51, Psalms 91, Psalms 23.
Yes.
Amen. Psalms 51 ukitubu yote, ukimwambia Yesu Kristo takasa. Takasa. Ukiona maombi yaingii, uliza Roho wa Mungu ni nini, atakwambia kulikuwa na mawazo ya kuna pingamizi. Umesikia?
Amen.
Njia rahisi tena ya kuomba ni kukuchanga courts of heaven, alafu kukuchanga Wednesdays, kwa sababu watu wanaomba so that iron sharpens iron.
Wednesday.
Unakuta wengine wanaomba bila maombi. Bila maombi, mtoto yangu, wacha nikwambie the truth, ni suicide. If tukiwacha maombi tumekwisha. Tumekwisha. Tukiwacha maombi tumekuwa adui ya Mungu. Adui ya Mungu. Tukiwacha maombi tumekuwa rafiki na shetani. Rafiki na shetani.
Shetani.
Asante.
Umesikia?
Ni kweli.
Father, in the mighty name of Jesus. Na kwa wote wenye wanasikiza na wanaangalia,
Yes. Yes, Lord. Amen.
Yes.
maombi ni kila kitu.
Amen.
Pokea roho ya maombi.
Amen.
Pokea roho ya maombi.
I receive.
Amen.
Amen.
Christianity is not witchcraft.
Yes.
Christianity is prayer life.
Yes.
Amen.
Amen.
Is prayer life.
Amen.
Amen.
In Jesus' name.
Amen.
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 Najua watu wakienda kwa wachawi wanamwambia lete kuku nyeusi, kuku nyeupe, halafu ufanye hivi, ufanye hivi, mfanye hivi, na watu wanarokeka. Hamtaroga sisi watu wa maombi. Wewe kushinda mtu wa maombi.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Amen.
Good. Barikiwa sana. Next.
Hello.
Hello, mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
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 Yes.
Kwa majina
Naitwa Mary.
Mary.
Anapika kutoka Mumias.
Mumias for Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen. Mary, uko na swali?
Yes, Pastor. Yeah, wacha uongee na ndugu.
Yes.
Mimi naitwa Pastor John.
Yes, Pastor John.
Yes.
Natoka Mumias.
Yes, Pastor John.
Nashukuru kwa sababu ya Mungu
Amen.
Hallelujah.
kwa kazi ambayo anawatumia kule,
Amen.
Amen.
na tumekuwa tukiendelea katika ushirika huo
Amen.
kwenye TV na nikafurahia huduma ambayo Mungu anawatumia.
Hallelujah.
Sasa ndio nataka kama mnaweza kutuhudumia itakuwa vizuri.
Uko na mchanga my brother?
Niko na mchanga.
Ile umetoka kwa makaburini?
Ilitoka kwa makaburi.
Very good. Sasa wewe ni rafiki yangu, leo nitakuhudumia. Natakanga watu serious kama sawa sawa. Mchanga iko hapo. Uko na mchanga?
Hello.
Uko na mchanga umehudumia sasa, mchanga umemwaga anointed oil na anointed water.
Nimetumia mchanga anointing na maji.
Na umeinua kafara.
Kafara sijainua. Lakini nilikuwa natumia by kesho jioni. Naamini Mungu atanipa kitu alafu nitatuma.
Sawa, sasa wewe chukua hiyo mchanga, shika tu na mkono wako.
Yes. Nimeushika.
Sasa nikiona hiyo mchanga sana, mchanga inanena roho ya kushtuka na kushtuka na kushtuka, ina kwamba watu wamekufa na heart attacks, heart failures.
Yes. Mm.
Kwa hiyo mchanga hiyo unashika.
Mm. Mm. Mm.
Watu wamekufa na heart attacks na heart failures. Heart attacks, heart failures ambayo imeisha kutangu saizi.
Amen.
Mm. Mm.
Ni kweli kumekuwa na shida ya heart attacks.
Nimekuwa na shida ambayo nimekuwa nayo mara nyingi.
Kwa hiyo boma kumekuwa na shida na watu wa kufariki kwa ghafla.
Nimekuwa na shida ya accident
Premature deaths. Yeah. Yes.
Mm-hmm.
katika jamii. Bado mimi nimehusika kwa accident pamoja na jamii yangu mara mbili, mimi mwenyewe mara mbili
Yeah. Yes.
na mama mke wangu na mtoto wangu. Lakini hiyo ndio kati ya mambo ambayo tumepitia sana. Alafu ni kanisa ambalo nahudumia Mumias.
Ngoja nikumalizie yote, my brother.
Oh yes.
Number two, even your marriage, you are not enjoying your marriage. It's just you are married but ni ya kupasafia. Ninaona hata kwa umekuwa na kitu inaku attack kama roho ya hasira na it is generational.
Hello. Yes. Mm-hmm. Mm.
Ni kweli ama si kweli?
Kwa sababu ya kazi ambayo imekuwa ngumu, nasikia kama ninakasirika, kama nataka kuchoka.
Yeah. Na hiyo yeah.
Kinaomba Mungu, nimekuwa tukiomba Mungu anitie nguvu.
Madhabahu ya hasira inatoka kwa upande wa babako.
Yes. Yeah. Mm.
Na watu wenu walishika madhabahu za roho za majini. Ndio unaona hiyo hasira kila saa, na si wewe peke yako, hasira kwa watu wengine pia.
Mm. Mm.
100% pesa inakuja, pesa inatoka.
Mm.
Hata kwa kanisa ile uko naye kuna kukaukwa.
Mm. Mm. Kauka kuko kabisa.
Ukauka hata wewe pesa inakuja, pesa inatoweka. Ni kweli unapenda Mungu, ni kweli unaomba, lakini kuna ugumu na kuna suffocation.
Mm. Yes.
To the extent that hata ukiomba sana unasikia ni kama umefungwa hapa. Na kwa sababu ya hiyo mchanga,
Mm. Mm.
watu wamefungwa kwa hiyo mchanga, watu wamefungwa.
Mm.
And that is why the spirit of the Lord does not flow well.
Mm.
Roho ya Mungu haiflow vizuri.
Mm.
Biblia inasema, and out of our bellies flows rivers
Mm.
Of living waters.
of living waters.
Mm.
Rivers of living waters.
Yes.
Bomoa hiyo mchanga, na kwa sababu Mungu amesikia utainua kafara already.
Mm. Mm. Mm.
Ameshasikia na so ninajua ameanza kufanya kazi.
Amen.
Asante.
Ameanza kufanya kazi. Mara nyingi usiende kuomba pesa kwa sababu ya kuinua Mungu, kuinulia Mungu kafara.
Mm.
Usiende kuomba mtu deni kwa sababu ya kafara.
Alafu.
Anza with what you have.
Mm.
Hii si kitu ya kukupatia madeni.
Mm.
Mm.
Nilisikia Mungu tukia, mtu amesema tukia ameenda kwa deni kuinua kafara. Hiyo ni yako. Hiyo si ya Mungu.
Mm. Mm.
Mungu anataka uanze na kile uko nacho. Wakati umeamua
Amen.
Mm.
kuinulia Mungu kafara, anakuwa ameprovide.
Yes. Mm.
Abrahamu aliambiwa, chukua mwanao uende ukainulie mimi kafara.
Mm.
Mm.
So wakati aliweka mtoto hapo, na sasa Mungu akaprovide. It's called Jehovah Jireh.
Amen.
Amen.
Yes.
Hatuchezei Mungu.
That's
Tusichezee Mungu ati sasa kwa sababu umeambiwa tu kambuzi kamoja unaenda madeni. Unaenda madeni kwa nini?
Mm, mm, mm.
Nani amekwambia uende madeni?
mm. Mm-hmm.
Umejiambia.
Nenda, anza ile uko nacho.
Mm.
With what you have.
Yes.
Start, even if it is 50 shillings, 100 shillings. Start there.
Yes.
Ukishaanza hivyo na imani, Mungu atamaliza.
Amen.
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 Kafara si ya mtu kwenda kuomba.
Now.
Hapana.
Mm.
Kafara lazima ikucost.
Mm. Lazima iwe yangu.
It is your own money. It's your own money.
Exactly.
It is something you have to do it. Ni kama project ni yako na Mungu.
Yes.
Yes.
Isho, hapana mtu, watu wasijiumishe ati wanaenda kuomba kafara.
Mm. Mm. Mm.
Hapana.
Ati wanapika loan kwa sababu ya kafara.
Mm. Yes.
Hapana, wewe kama hauna tatua na Mungu, kama uko nache, hapana sumbuana na Mungu, malizana na kafara yake ni kambuzi kamoja kuendelea mbele.
Mm. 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 Mm.
Sawa sawa. I'm talking for the people that are hearing.
Yes. Yes.
Sababu kuna mtu aliniandikia leo akasema, woman of God, sijui niliomba deni na hata na hiyo kafara ni deni na kuna deni nyingi. Sasa hii jamaa kuna deni nyingi mpaka ananiambia kafara ameomba deni.
Mm. Mm.
Kafara ameomba deni.
Yes.
How?
Mm.
Hata watu wakienda kwa wachawi, mchawi akusumbui.
Yes.
Yes.
Mm.
Anakuambia lete kitu kidogo, kitu kidogo, lakini ujue
Amemaliza.
mchawi akiitisha mtu hizo vitu, ujue sasa damu
Mm.
Nyonya.
Mm.
inamwakika
Yes.
Mm.
kwa hiyo boma.
Yes.
Sawa sawa.
Sasa
100%.
mm.
100%. Nisikie tu mpaka nimalize.
Yes.
Unajua ni roho ya Mungu.
Yes.
Na unajua leo ni wakati wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Mm.
Ninakwambia ile mimi nataka usikie na Roho Mtakatifu usikie.
Mm. Mm.
Maana tunaenda na foundations yako.
Yes.
Amen. Kabla mpaka umalize hii, nimakumalizie hii, utauliza maswali mengine. You're suffering because of one thing.
Okay.
Madhabahu za majini.
Mm.
Watu wenu waliinua madhabahu za majini. Na kwa sababu waliinua madhabahu za majini, kila mtu qualifies for every curse ya hiyo majini.
Mm. Mm. Mm.
Madhabahu ya majini kwanza imepatia watu roho ya hasira. Hakuna unity kwa jamii, watu wanalimana. Madhabahu ya majini ndio imesababisha hiyo pesa inakuja, pesa inatoweka.
Mm.
Madhabahu ya majini ya tatu ndio imesababisha kukaukwa. Mtu anakaukiwa na pesa.
Mm. Mm.
Anasorota pesa, kukweka kwa mkono ni shida sana.
Mm.
Madhabahu za majini.
Machini.
Angalia Yesu Kristo ana point hiyo madhabahu.
Mm.
Na anasema from your father side ndio watu wamelemewa zaidi.
Mm.
Na amesema umekuwa ukisikia sauti kwa masikio yako, sauti kwa hii masikio, sauti kwa hii masikio, mtu wa Mungu.
Mm. Mm.
Hizo sauti ni kuhamisha hii madhabahu ni living, inaishi. Madhabahu ya shetani inaishi namna gani?
Mm.
Mapepo yanasumbua.
Mm.
Mapepo yanasumbua.
Sumbua. Mm.
Yes.
That is why watu wakikuja hapa Prophetic Wednesday ndio tunaelezea yote.
Mm.
Hii ya runinga sasa watu wanapotea, wengine wanaelewa, wengine hawaelewi. Lakini wakikuja hapa watu wa Nairobi wanakuja, mtu anakuja anakaa ya kwanza, ya pili anakaa anaelezewa vizuri.
Mm.
Yes.
Yes.
What is an altar? Kwa nini hii altar? Na what is there to be done? Mtu anaelewa vizuri.
Mm.
Lakini sasa hii ya runinga mpaka mtu aelewe Shekinah Glory ama watch Shekinah Glory a week ndio aelewe kusema kweli, oh, madhabahu ni hii.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni madhabahu na kuna aina hii ya madhabahu.
Mm.
Na ni nini inasababisha hiyo madhabahu? And what is involved in madhabahu?
Mm.
And why do you break altars? Sawa sawa.
Yes.
Yes. So maombi yako mara nyingi haiachibiwi.
Mm. Mm.
Inanyongwa. Ukienda kulala hata unasikia suffocated. Inanyongwa kwa sababu ya madhabahu za maroho za majini.
Mm.
Ni nyoka, na kwa ulimwengu wa kiroho inapenda kukaa kwa shingo za watu.
Mm.
Huku mkongo na shingo na kichwa.
Mm. Mm.
Iki suffocate destinies. Suffocate destinies. Maana watu walipatiwa right, wakainua madhabahu. Na sasa watu wengi wanaumia kwa sababu ya madhabahu ya majini.
Mm. Mm.
Madhabahu ya pili ni madhabahu ya uchawi.
Uchawi.
100% you don't have your stars.
Mm.
Hauna nyota zako, ndio unaona kinaumana.
Mm.
Ile mtu nyota zake ako nazo na nyota zinang'ara. Kuna nyukua na nyota na kuna nyota sing'ari.
Mm. Mm.
Lazima ufunguliwe na nabii ama ufunguliwe na mitume, hizo nyota sing'are, maana ni foundational. Na so kwa sababu hauna nyota zako, destiny yako imekuwa distorted.
Kabisa.
You are not living your destiny. And that is why kinaumana.
Mm.
Kinaumana.
Mm.
Kumbuka Yesu Kristo alikuwa na nyota kubwa.
Mm. Mm.
Biblia inasema na wakatoka kote kaskazini. They came from wise men from the eastern part of the nations, including Kenya.
Mm. Yes.
Kenya is East Africa. I'm very sure astrologers, watchmen walikuwa wanafuata hiyo nyota ambayo iko na pembe 14. Greatest nyota. Wakafuata tu pole pole, wakafuata tu pole pole mpaka kule Bethlehem. Nyota ya Yesu Kristo ni kubwa na ni nyota ambayo inaangaza kila nyota, inapatia mwangaza kila nyota. Na sisi pia tumefaidika kwa sababu ya hii nyota ya Yesu Kristo, inaitwa nyota ya Bethlehem.
Hallelujah.
So nyota hiyo 10 ile kuna pembe 14 ni nyota kubwa sana. So kila mtu amesaliwa na nyota. Wachawi wakiona nyota zetu wanafunika, wengine wanachukua, wengine wana exchange nyota za watu wakipatiana nyota zingine za konokono. Unakuta watu wanaenda polepole kwa maisha. Kichwa inakaa kama konokono. Konokono, kichwa imepasuka tu hivi, unashangaa na hii kichwa ni konokono. What is nyota ilichukuliwa. Nyota ilichukuliwa.
Yes.
So nyota ikichukuliwa, binadamu ana struggle sana. Kufaulu kwa marriage ni kuvumilia tu. Nini ya kuvumilia? Pesa, karo, watu karo peke yake inakuwa shida. Na mtu mara nyingi akiwa ana nyota, hata ile cake ya harusi itapita.
inampita,
Yeye anajaribu kuchukua hiyo cake, cake inapita tu, inapita kabisa. I'm talking si kitu ya kuchekesha. Umeelewa?
Nakuelewa.
Yeah. So kinaumana kwa sababu hamna nyota. Hauna nyota yenu. Kwenu yote hamna nyota. So watu wanapambana sana. And that is why 100% money is affected. Money is affected.
Yes.
And so when money is affected, uangalie nyota yako iko shida. So ujue Yesu Kristo ana sababu ya kutobariki sisi, kwa sababu we hana right, hawezi, neno lake ni kila kitu. Hawezi kupitia neno lake. Neno lake lazima ifuatilie.
Amen.
Uhimidiwe Yesu Kristo, maana hii madhabahu imebomoka.
Lord. Yes.
Amen.
From your wife pia amelete mchanga from those sides yote. Mama umelete mchanga ama ni mzee tu amelete mchanga?
Ya mzee yangu nitaenda kuleta.
So from your mother side kuna madhabahu inalia.
Jesus.
Kutoka kwa mamako kuna madhabahu inalia, hata saizi unasikia inalia sana. Na kuna hasira sana kwa hiyo boma. Hasira kiasi watu wananyongana. Unajua people can go for each other next. Hata kwenu pesa inakuja, pesa inatoweka. 100%. Shingo yako pamoja na nyuma ya kichwa yako mara nyingi sana imekuwa ikiuma, masikio moja inauma kabisa. Ni kweli ama si kweli? Ni madhabahu. Ina affect pesa. Ya pili, wewe kwanza mkongo wako unauma. Hapo pale pa kufunga mshipi inauma. Hiyo ni madhabahu iko ndani, imelainishwa madhabahu ya idol worship, ibada ya miungu zingine. Watu wenu waliabudu miungu zingine. Tazama kwenu wamefunga, shetani ameweka ring kwa mitume, ring kwa mkono wa prophetic ring, ameshikilia mwito wa watumishi wa Mungu sana kwenu. So ni mzuri kwenda kumalizana na hiyo mchanga. Yeah, na ukikuja ni mzuri hata ndio uchukue anointed water, anointed oil. Uende umalizane kabisa, ucharase kabisa. Ukishafanya hivyo na utaishi kama mimi. Si unaona mimi sasa?
Amen.
At least kama mimi nimefaulu Nairobi.
Unang'ara. Amen. Amen.
Kama mimi nimefaulu Nairobi, watu watafaulu. Kwa nini unifaulu Nairobi?
Amen.
Kwa sababu nilisikia sauti ya Mungu akiniambia, si kwa sababu unaenda kwa TB Joshua. Wewe nenda kamalizana na madhabahu. Amen. So yours is a small problem.
Amen.
Tatueni mambo ya madhabahu na mtakombolewa.
Amen.
Barikiwa sana. Father, in the name of Jesus Christ, you
Yes.
Amen.
remember your people and remember your servants.
Yes, Lord.
Lord, hakuna mtu hajakuja hapa kuchukua anointed water
Yes, Lord.
Kweli.
na kunyunyiza kwa kanisa na hiyo kanisa haijabadilika. Hakuna.
Hallelujah.
Amen.
Watu wamekuwa wakichukua anointed water, anointed oil hapa, wakinyunyisha kwa kanisa,
Amen.
Mm.
kanisa inapata kibali.
Hallelujah.
Amen.
Na huruma za Mungu zinaanza all of a sudden.
Mm.
Amen.
Mm.
Amen.
Mabadiliko all of a sudden.
Amen.
Amen.
Mm.
Mm.
Amen.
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 Yes, namwambie mchungaji, wao pia waliua. Na sasa kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kukuua mkono wake wa kuume na wengine pia uko na laana.
Mm. Mm.
So mchanga hiyo lazima arudie mchanga, hakikishe amerudia mchanga kabisa, amalishe abomoe mchanga kabisa mpaka inyamaze.
Mm. Amen.
Mm.
Utajua hii mchanga imenyamaza wakati you are no longer dreaming going home again.
Mm.
Utajua mchanga imenyamaza wakati kabisa umeona ina kimya. We ulikuwa unakimbia kwa village kama mimi, ama kukimbishana kwa pale pelengine, utaona hii mambo ya mchanga imeisha kabisa.
Mm.
Hii inanyamaza.
Amen.
Mm.
Kama yangu inanyamaza kimya.
Amen.
Mm.
Amen.
Barikiweni sana.
Amen.
Yesu Kristo wafiche watu wako ambaye wanaleta mchanga.
Yes.
Wamesikia sauti ya Roho Mtakatifu ikiwaambia
Mm.
Amen.
turn right, turn left.
Yes.
Mm.
Na wanajua sauti ya mchungaji.
Amen.
Wewe ni mchungaji mwema.
Yes.
Mm.
Yes.
Wafiche na wafunike kwa damu yako Yesu Kristo.
Kristo.
Amen.
Wamimine baraka
Amen.
Yes.
na wapate
Amen.
Amen.
kibali ya pesa.
Mm.
Wapate kibali ya not only pesa na transport.
Yes.
Mm.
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 Ukeuse maisha ya binadamu.
Mm.
Mm.
Maisha ya binadamu kabisa ambaye
Mm.
Mm.
anabomoa madhabahu.
Yes.
Mm.
Yesu Kristo, Gideoni alipobomoa madhabahu, wewe ukaanza kutawala nchi na wana wa Israeli hawakuwa maskini tena.
Mm. Mm.
Yesu Kristo ulipokuja kubomoa madhabahu ya dhambi msalabani, uliondoa umaskini, uliondoa
Yes. Amen.
Mm.
umaskini, ukaondoa
Mm.
Mm.
kilio na ukaondoa
Amen.
Amen.
aibu.
Yes.
Penye kuna aibu ukabadilisha,
Mm.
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 Yes.
penye kuna kicheko ukatubadilia nguo za sifa na
Yes.
Amen.
Ndio Bwana.
ukapatia sisi nguo za utukufu.
Yes.
Biblia
Yes.
Mm.
Yes.
inasema kwa sababu ya kwako wewe kumalizana na msalaba, we have obtained praise, we have obtained riches, honor, glorification,
Ndio Bwana. Mm.
Mm.
pillars of glorification.
Mm.
Amen.
Mm.
Yes.
And we give you praise.
Amen.
You're never a man to lie.
Yes, Lord.
Amen.
Yes.
Mm.
Hakuna hasara kwa damu yako.
Yes. Amen.
Hakujawahi kutokea hasara kwa damu yako.
Mm.
Mm.
Hakuna.
Hakuna.
Wewe ni Mungu na milele
Mm.
Mm.
tunakuhimidi.
Amen.
Mm.
Barikiweni sana.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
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 Naweza kuuliza
Uliza kila swali.
nyumbani huko kwa miaka mingi kile ambacho nahitajika kufanya hakijashika, najikuta ya kwamba niko Mumias, lakini kila wakati naota nyumbani.
Ni kwa sababu ya mchanga, mtu wa Mungu.
Mchana.
Sasa
Hata mimi yangu ilikuwa mbaya. Mimi nilikuwa nakimbishwa. Nikienda kulala tu hivi nakimbishwa kwa village. I used to dread the nights. Hizi lights lazima ningelala naye. Sasa ni kukimbishwa tu kwa village. Yeah, so wakati unaenda unamalizana na mchanga ni kuinua hiyo kafara.
Yeah.
Hali ya inatulia kutulia. Sasa kama kuna sasa major breakthroughs like money, unaona hautakosa pesa, lakini hiyo major breakthroughs baada ya the seventh month inaanza.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Lakini kama kuna watu kama sasa watumishi wa Mungu wamekuwa waaminifu, wanaanza kufanyikiwa maneno haraka, wengine wanaongojea kidogo,
Mm. Mm. Mm.
lakini kuponywa, kufanyiwa hizi vitu vidogo dogo, Yesu Kristo anafanya yote
Mm.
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 yote. Hata mabadiliko utaona kanisani itabadilika tu haraka
Kabisa kabisa nitafurahi.
kabisa, itabadilika. Kutakuwa na ile unaona tu utulivu, you receive the peace of God.
Yes.
Unajua peace ikianza kutawala, ujue kila kitu imeisha.
Mm.
Amen.
Mm.
Ile kitu utaona in 3 months time, utaona ndugu anahitaji ndugu, ndugu where have you been?
Mm.
Ango anahitaji ndago, ango ulikuwa wapi?
Mm.
Mtu anapigia simu, watu wa jamii wanapikiana, kutakuwa na barasa, unity, unity, unity.
Mm. Mm.
Ukianza sasa kuona hiyo unity, ujue sasa God will command a blessing.
Mm. Mm.
Amen.
Mm.
Ukianza kuona unity, kwa nini unity? Kwa sababu shetani ndio anasambaratisha watu.
Mm.
Wachawi na uchawi usambaratisha watu.
Ushirikina inasambaratia, inasababisha pain. Na mtu alisema siwezi kabisa, siwezi kusaidia kwa my inaitwa ni kwa step mothers. Lazima upeleke hata na hiyo anointing kule, maana utulivu ikiingia kule kwa step mothers na kwa step sisters, hiyo ni generational tree, unakomboa the whole generational tree. So ile kitu unaona kwanza ni utulivu, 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 utulivu kabisa. Unaona? Yeah. Na hii kuombea mchanga na kudeliver mchanga inatupatia ile haraka na utamu wa maombi na utamu wa kuomba na utamu wa kusikia neno la Mungu na utulivu kwa nyumba.
Amen.
100% utulivu kwa nyumba. Utaona watu wenye walikuwa wamepakawa zaidi wanakombolewa, wanakombolewa, wanakombolewa. So unaona, like now your wife will bring for you the, kama yeye ndio atakuja, unaona, atakuja tutaombea mchanga, lakini ingekuwa ni wewe pia ulipie karama ukuje upate impartation. Kama akisha kuja Yesu Kristo akisha barikia nyinyi kidogo, whatever you can get, just get a transport, come and get a impartation.
Amen.
We shall do it.
Najua impartation is a must. Impartation is a must for a servant of God. Huwezi kujisaidia peke yake. Kuna pale inauma na lazima utafute mwenzako. Hii ni maisha ya kusaidiana. So unaona.
Sasa unajua sisi huwa tunainua hizo vitu za kafara tunaelewa. Lakini ni vile tu vile hatukuwa tumepata mahali penye Mungu madhabahu yananena kwa ajili ya watu.
Amen.
Kafara tunaelewa, lakini sasa hatukukuwa tumepata mtumishi wa Mungu ambaye anaweza kusimama kati yetu na maisha yetu na kuleta ukombozi.
Hallelujah. Ile
baraka sana, tumekuwa tukifanya maombezi na nyinyi, hata tunakesha mpaka asubuhi.
Oh,
na mmekuwa wa baraka kabisa.
Asante Yesu.
Yeah, so wacha Mungu atatusaidia, Tutakuwa na nyinyi kwa ibada.
apate sifa yote. Amen.
Amen.
Amen. Father, in the name of Jesus, watendee mema.
Amen.
Watembelee, maana vile umenitembelea ni neema.
Yes, Lord.
Ndio Bwana.
Vile umenitembelea ni neema.
Yes, Jesus.
Wapate kibali na wewe, watumishi wako wapate kibali na wewe.
Ndio
waone utukufu wako kwa lile boma, kwa ile kanisa, maana wamejitolea kuserve wewe.
Yes. Yes, Lord.
Mungu hautajiaibisha. Hakuna siku utaiaibisha neno lako. Na hakuna siku uta let down jina lako Shekinah. Ulisema jina lako liende kwa runinga, na ikienda kwa runinga hakuna siku itasimama. Na tumeiona. Na umesema jina lako, jina lako, haleluya, jina lako, jina lako itajitetea.
Ndio Bwana.
Watetee watoto wako Mungu wa Israeli.
Yes.
Ukaonekanie, ukatendee mema. Mungu umetubariki sisi tukue baraka kwa watoto wako, maana tukustahili hii baraka. Na tumeona umetubariki, uwabariki watoto wako,
Uwabariki, yes.
Amen.
Uwabariki wakatembelee Mungu.
Yes, Lord.
Umefungua sisi macho tukaona mambo na utajiri wa mbinguni.
Oh, thank you, Jesus.
Wafungue macho zao za kiroho za kindani pia, wapate kukuabudu vizuri.
Thank you, Jesus.
Maana tunakuabudu hivi kwa sababu umetufungua macho za kiroho.
Thank you, Lord.
Tunakuinua kila wakati, maana hatuna mwingine Mungu. Umetufungua macho za kiroho.
Yes.
Umetupeleka mbinguni, ukatuonyesha hata jehanamu.
Oh, yes.
Shukurani, shukurani, tunakuheshimu.
Shukrani. Yes, thank you, thank you.
Tunakuheshimu. Baba, wafungue macho, maana wakifunguliwa macho watakuabudu vizuri.
Yes.
Na wengi watatoroka dhambi. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen.
Amen.
Yesu Kristo akutendee mema.
Amen.
Haleluya, na kubariki kabisa.
Amen.
Yes, Beatrice, Yesu Kristo anakupenda.
Amen. Nimeteseka kweli. Mtoto wangu ako hospitali. 2 years old.
Ati nini hiyo?
Nasema mtoto wangu ako hospitali miaka 2.
Miaka 2?
Alipasuliwa mara tatu. Sasa wakati anapona tena anarudishwa, anapona anarudishwa.
Ninaona number one, kuna backstabbing, kuna arrow ya uchawi kwa mkongo wake.
Yes.
And then from your mother's side kuna madhabahu inalia kabisa.
Yes. Yes.
Unaona kama kwa masikio yako madhabahu inalia sana. Hata wewe mara nyingi sana ukienda kulala usiku unasikia unadifailiwa, ni kweli?
Yes.
Na hiyo madhabahu inalia sana kwa sikio lako moja, si ndio?
Yes.
So from your mother's side you need to deal with all this.
Yes.
Unahitaji kuombea hiyo mchanga. Umeombea mchanga leo?
Yeah.
Mchanga imetoka wapi? Kwa makaburini ama uliokoba?
Kwa makaburi.
Uko na hiyo mchanga hapo?
Niko nayo.
Umeinua kafara.
Nimetoa kwa kaburi ya baba yangu.
Very good. Umeinua kafara kidogo.
Pia nimekauka, pesa hakuna kabisa, nimekaa kana kwamba sifanye kazi.
Oh, umeinua, umetuma ama bado?
Nimetuma.
Very good. Let every chain be broken.
Yes, be broken.
Amen.
Let every chain be broken.
Be broken.
Chains of witchcraft be broken.
Be broken.
Chains of witchcraft be broken.
Be broken.
In the name of Jesus.
Jesus Christ of Nazareth.
Hii madhabahu imeshikilia hii mtoto. Sikia sauti ya Jehova, vunjika.
Vunjika.
Madhabahu za uchawi vunjika.
Vunjika.
Madhabahu za majini vunjika.
Vunjika.
Madhabahu za hasira vunjika.
Vunjika.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Uko na maji hapo?
Niko nayo.
Na mtoto yuko wapi?
Mtoto ako hospitali anakaa na mamangu wa kunisaa. Mimi mwenyewe nilijifungua juzi, sasa singeweza kwenda huko.
Okay, sasa chukua maji. Nataka tu umeombea maji ya kutosha, maana nataka tuombee maji ya kutosha mtoto apelekewe na tuombee tena anointed oil.
Yes.
Uko naye?
Niko na maji.
Uko na maji?
Yes.
Sasa ninasikia uko na uchungu wa moyo sana. Na inabidi usamehe.
Yes.
Ninaona roho yako inahitaji kusamehe.
Yes. Yes.
Sema Bwana Yesu. Ni kweli Bwana.
Bwana Yesu.
Sema ni kweli Bwana.
Bwana Yesu. Ni kweli Bwana,
Nimejawa na hasira
nimejawa na hasira
na kutosamehe
ya kutosamehe
na uchungu wa moyo.
na uchungu wa moyo.
Ni wewe peke yako
Ni wewe peke yako
utaondoa haya.
utaondoa haya.
Nipe kibali,
Nipe kibali,
nipe neema.
nipe neema.
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu, nipe neema.
nipe neema. Nimewasamehe na ninawabariki.
Nimewasamehe na ninawabariki.
Naomba unifungulie sasa,
Naomba unifungulie sasa Baba,
ukafungulie mtoto wangu,
nifungulie mtoto wangu,
ukaponye mtoto wangu
ukaponya mtoto wangu
kwa damu ya Yesu Kristo.
na damu ya Yesu Kristo.
Naona Yesu Kristo anainua mikono na mikono yake inatoka damu.
Amen.
Amewachilia damu. Tazama vile roho yako sasa inayeyuka. Tazama hiyo moto imeshika roho yako, na hata saizi unasikia amani. Kwa damu ya Yesu Kristo utawachilia hii jamii.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo utawachilia huyu mtoto.
Tawachilia.
Wewe roho ya uchawi, wewe ni kitu kidogo sana mbele ya damu ya Yesu Kristo.
Yes. Yesu Kristo. Yes.
Mbele ya damu ya Yesu Kristo, wewe ni kitu kidogo sana.
Yes.
Tunafunika na kuficha huyu mtoto kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu.
Tunawaficha wote kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Baba, simamisha pesa yote ambayo imeenda kwa madawa na hospitali.
Yes. Yes.
Simamisha kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu.
Rekesha hiyo pesa yote.
Yes, Lord.
Rekesha pesa ya hii jamii.
Yes.
Rekesha Bwana.
Yes, Lord.
Wapatie utulivu.
Patie utulivu.
Wewe mchanga ambaye umeombewa, sikia sauti ya Jehova. Ukombozi imeanza.
Yes.
Na ukombozi ya damu ya Yesu has taken over.
Amen.
In the name of Jesus Christ. Haya maji mumeombewa, mkafanya kazi haraka.
Amen.
Ivunje hii madhabahu from the mother's side.
Ivunjie.
Madhabahu from your mother's side ivunjike.
Ivunjike.
Madhabahu ya kunajisiwa usiku ivunjike.
Ivunjike.
Madhabahu ya defiling spirit ivunjike.
Ivunjike.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Wamepata ukombozi.
Yes,
kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Haya, shika screen. Unajua kuna screen hapo? Just touch the screen. In the mighty name of Jesus Christ.
Yes.
The spirit of the sovereign Lord has taken over. The right hand of God is power. In the name of Jesus, there goes the Holy Ghost. There goes the Holy Ghost. Hebrews 4:12. Chochote ambaye si ya Mungu ichomeke sasa.
Ichomeke.
Ichomeke kwa damu ya Yesu.
Ichomeke.
Uchawi kila mahali ichomeke.
Ichomeke.
Kwa hiyo boma ichomeke.
Ichomeke.
Kila uchawi ichomeke.
Ichomeke.
Achilia huyu mtoto.
Achilia.
Kwa jina la Yesu.
Kristo.
Achilia huyu mtoto.
Achilia.
It is finished. In Jesus name.
Amen.
Uhimidiwe Bwana sababu wewe ni
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Pokea sifa Roho wa Bwana.
Thank you, Jesus.
Pokea sifa.
Receive the honor. Receive the glory.
Pokea sifa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
In Jesus name.
Amen.
Thank you, Holy Spirit.
Thank you.
Every serpentine spirit
Yes.
ambaye imetesa hii jamii unachomeka.
Chomeka.
Shekinah glory thunder fire lightning. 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 Unachomeka, utawachilia akili zao.
Achilia.
Utawachilia mioyo zao na shingo zao. Hebrews 4:12. It is finished. In the name of Jesus Christ.
Name of Jesus Christ.
Jesus loves you, my sister.
Amen.
Itakuwa sawa, mtu wa Mungu. Itakuwa sawa.
God bless you.
Itakuwa sawa. Itakuwa sawa. Ni neema kusamehe. Ni gharama ya Roho Mtakatifu. We cannot forgive on our own. Ni gharama ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Yes.
Barikiwa sana.
Na wewe pia.
Amen.
Amen.
God bless you. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa
milele.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Tunakuheshimu Roho, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Tunakuabudu Roho, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. We mponyaji Roho, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, Pokea sifa
milele.
Just touch the screen. Just touch the screen and receive your miracles.
Yes. Amen.
Receive your miracles. Shika tu screen. Hallelujah. Tutaendelea na maombi lakini shika tu screen.
Amen.
Roho wa Bwana,
Pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
She Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Roho wa
Roho wa Bwana, pokea sifa
milele.
We mponyaji Roho, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Wewe mkombozi Roho, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Pokea sifa Roho, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana,
Pokea sifa milele.
Shekerabashakatarabakatarabasha. Miracles, signs and wonders. Kashekerebo shekerebo shantarabakada. The right hand of God is power. Reka shokorabashantarabakasanta. Pokea uponyaji. Riba shantarakashakarabashanta. Rika shakarabashanta. Touch the screen. Just touch the screen. Shikilia hiyo screen ya TV yako na upokee miujiza na maajabu. Hebrews 4:12. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa Shekerebashantaka, shekerebashanta.
milele.
In the name of Jesus, receive your miracles.
Amen.
In the name of Jesus, you be delivered.
Amen. Amen.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Spirit of the sovereign God, take over.
Take over.
The power of the Holy Ghost.
Yes.
The Ghost, Holy Ghost. The Ghost, Holy Ghost. The Ghost, Holy Ghost. In the name of Jesus Christ.
Of Nazareth.
Thank you, Holy Spirit. Amen.
Amen.
Endelea kupika simu yako. Thank you, Holy Spirit. Amen.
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 Say thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Amen.
Yesu Kristo anakupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Shekinah.
Glory.
Shekinah.
Glory.
Shekinah.
Glory.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana.
Amen.
Na utukufu wa Jehova imemwakika, maana umeitisha uwepo wake iko kila uwepo wake sasa imeshuka na utatu wa Mungu imeshuka.
Amen.
Shekinah glory means let your glory come down and dwell in our midst. Amen. Yes.
Amen.
Huyu ni mtu wa Shekinah ama
Huyu ni mama mwingine. Hebu nikwambie ni Mungu leo tu. Jana karibu nisikie kulia saa 9 ya usiku na 20 nilikuwa nimekaa tu nagojea uchukue simu, nilikuwa tunaendelea na maombi. Hata mimi ni wakati ulifunga nilisikia kulia machozi kutoka. Mungu ni mwema leo.
Oh, hallelujah.
Amenifanyia amen.
Oh. Tulikuwa tumekaa mpaka saa 9.
Siri ni kuconnect sanye mtu ako kwa nini?
Na sijawahi kufanikiwa, lakini Mungu ni mwema leo. Nimeshukuru Mungu.
Asante Yesu.
Mimi naitwa Beatrice Wakaya. Ni mimi niko Nyeri.
Hallelujah.
Amen.
Nyeri for Jesus.
Nilikuwa Nairobi. Nikagojeka, nikakaa Kenyatta miezi 9 na Kiambu mwezi mmoja.
Pole.
Nimelazwa hospitali. Wakati nilirudi hapa. Sasa niko hapa mgonjwa, mimi hata kutembea sitembei. Nilikuwa natembea kidogo wakati nikuja hapa. Lakini sasa mimi nimekaa hata kusikia CP ni shida tu kuvuta mkono. Mimi mgonjwa, miguu iko na shida, niliambiwa niko na hip joint problem.
Okay, na tumeombea maji hapo?
Niko na maji.
Na anointed water.
Niko na maji tu, maji hii ya kawaida ya kuchota.
Aya, tutaimba nyimbo moja sasa. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
milele.
Roho wa Bwana, pokea sifa Roho wa Bwana, Roho, pokea sifa milele.
milele.
Roho wa Bwana, pokea sifa Tunakuheshimu Roho, pokea sifa milele.
milele.
Roho wa Bwana, pokea sifa We mponyaji, pokea sifa milele.
milele.
Roho wa Bwana, pokea sifa Wewe mchungaji Roho, pokea sifa milele.
milele.
Roho wa Bwana, pokea sifa Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
milele.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea
sifa milele.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana,
pokea sifa milele.
In the name of Jesus Christ, every spirit of premature death, come out of her. Spirit of premature death, come out.
Come out.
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 In the name of
Jesus Christ of Nazareth.
We cry for mercy over this generation.
Yes, we are crying for mercy, Lord.
Forgive the sin of this generation.
Forgive them, forgive them.
Forgive the sin of this generation.
Mercy,
Forgive the sin of this generation.
Mercy, oh Lord.
Forgive the sin of idolatry.
Mercy,
Forgive the sin of witchcraft.
Forgive them, Lord.
Oh Lord.
Forgive the sin, O Lord, that they have committed against you.
Yes, mercy, Yes, Lord.
Every generational sin.
Yes,
Hear the word of God, Hebrews 4:12. Ile mchanga, Hebrews 4:12. Wherever she's coming from, Hebrews 4:12. Ni nyundo, ni upanga, ukataa kuwili, ukataa kuwili.
Kuwili.
Kila roho za wachawi zitoke.
Zitoke.
Everything that is not of God is melting like wax. In the name of Jesus.
Jesus Christ of Nazareth.
Roho ya kutosamehe, my sister. Say, Lord Jesus. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Niko na roho ya kutosamehe.
niko na roho ya
I have the spirit of unforgiveness.
And forgiveness.
Please have mercy on me.
Please have mercy on me.
I choose to forgive.
Forgive me, Lord.
I choose to forgive unconditionally.
And I forgive unconditionally.
Forgive my sin
Forgive my sins
as I forgive others their sins.
As I give others, oh God,
I chose to forgive, Lord Jesus.
I just forgive.
Give me the grace to forgive.
Give me grace to forgive.
I receive your grace, O Holy Spirit. Sema napokea neema ya kusamehe, Roho wa Bwana.
Pokea neema ya
Sema ninawasamehe na ninawabariki wote.
Na wasamehe Na niwabariki wote.
Na mimi unibariki na unisamehe.
Na mimi unibariki na unisamehe.
Aya. In the name of Jesus Christ, touch the screen, touch the screen. In the name of Jesus, receive your healing. In the name of Jesus, achilia hiyo kichwa. In the name of Jesus, arthritis out.
Out.
In the name of Jesus Christ, arthritis out.
Out.
Hiyo ugonjwa ambayo imekuuma kwa tumbo, in the name of Jesus, receive your healing. Ile mkongo ambayo inauma, in the name of Jesus Christ, be relocated. In the name of Jesus, be delivered. In the mighty name of Jesus Christ, from the top of your head to the soles of your feet. Hebrews 4:10. Hebrews 4:10. The blood of Jesus. Hebrews 4:10. The blood of Jesus. Hebrews 4:10. The blood of Jesus. Let her go. Let her life go. Her destiny go. In the name of Jesus I say, come out of her life.
Christ.
Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Be free. Be free. Be free. Be free. In the name of Jesus The right hand of God is power.
Christ.
The right hand of God is power. Holy Ghost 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 power. It is finished. There goes the Holy Ghost. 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 It is finished.
Yes.
In Jesus' name.
Yes.
Chukua anointed water sasa.
Yes.
Hiyo maji kunywa, uko na glasi ngapi?
Yes.
Chukua hiyo maji sasa.
Yes. Maji iko hapa. Yes.
Nataka tukunywe hiyo maji na wewe. Nataka tukunywe hiyo maji na wewe sasa. Maji iko? Ni kikunywa yangu, wewe utakunywa yako.
Nakunywa.
Aya, kunywa kwa jina la Yesu. Arthritis out.
Nakunywa.
Aya, kunywa sasa.
Nakunywa. Oh, yes.
Anza kutembea sasa kwa jina la Yesu. Amka na kutembea kwa jina la Yesu.
Yes.
Amka na kutembea kwa jina la Yesu.
Amen.
Amka na kutembea kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amka sasa na kutembea pole pole.
Pole.
Tembea na Yesu. Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Let her go. Achilia hiyo destiny yake.
Achilia.
You let her go.
Sina mtu akunishikilia hata kidogo.
Kidogo.
Kidogo tu.
Sina mtu hapa, niko peke yangu kwa nyumba.
Uko peke yako.
Oh, inavugiwa kwa nyumba.
Eh?
Najua Mungu amefanya kitu lakini naogopa kuamka. Yeah?
Shikilia kitanda.
Niko peke yangu kwa nyumba navugiwa.
Aya, inua hiyo miguu sasa. Inua miguu tu pole pole. Inua mguu moja tu kwa kitanda. Unalala kwa kitanda?
Kwa kiti, kwa kiti.
Aya, kwa kiti.
Hata bedroom siendi. Siendagi kwa bedroom.
Aya, sasa unakaa kwa kiti. Aya, inua miguu moja juu. Inua miguu moja juu tu pole pole. Pole pole tu kwa kiti.
Oh God,
Sikiza masharti ya Roho Mtakatifu. Inua mguu moja tu juu hivi.
Nakaa kama na nini?
Hiyo miguu Kidogo.
nainua kidogo.
Kidogo kidogo.
Kama baiskeli.
Pole pole tu.
Nasoga soga kwa kiti.
Kwa hiyo tembea na Yesu.
hapo Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amekuponya.
Amen.
Amekuponya yeye.
Amen.
Amekuponya Yesu.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amekuponya.
Amen.
Amekuponya yeye.
Amen.
Amekuponya.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Cheza na Yesu.
Amen.
Cheza na Yesu.
Amen.
Cheza na Yesu.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Wewe unasikia namna gani?
Amen.
Amen. Wewe unasikia namna gani?
Yes, amen.
Sasa mikono zako zilikuwa na arthritis. Hiyo uchungu imeisha.
Eh?
Mikono yako silikuwa sinauma sana mikono.
Eh.
Hiyo uchungu imeisha.
Inauma.
Hiyo
Ilikuwa inauma hata kusimamisha hivi ni shida. Ilikuwa shida.
Walikuwa
Kuinua juu mikono ni shida.
Walikuwa Hallelujah.
Haina inua.
Thank you Lord.
Thank you Jesus.
Ainua mikono sasa juu. Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Aya, hiyo mikono nimeinua kwa imani. Inainuka yote. Haina uchungu tena. Umeinua yote mikono.
Nimeinua lakini hii ingine upande hii ya right. Iko na kitu kidogo lakini ingine imeinuka kabisa.
Wapi ile anointing oil ulikuwa naye?
Sina anointing.
Oh.
Ile maji.
Oh, ni maji. Aya.
Ile hii maji nimeombea.
Unaweza kwa kiti unaweza kumove kidogo hivi.
Kuamuka.
Si kuamuka.
Kumove nitaweza.
Unaweza kumove. Miguu zako ina move.
Miguu. Sasa nilikuwa haikuwa ni mimi kukaa na kuweka miguu kwa kiti tu. Nilikuwa nalala hapa tu kwa kiti.
Sasa ndio nasema miguu yako inaweza unasikia namna gani? Hiyo maumivu imetoka kwa miguu. Aya, sasa next week hello. By this time next week.
Amen.
Atakuwa na a lot of improvement.
Amen.
Amen. In 3 months time.
Amen. Amen.
Itakuwa sawa.
Hallelujah.
Tunashukuru Yesu Kristo kwa sababu umetenda.
Umetenda.
Roho wa Bwana umetembea.
Umetembea.
Endelee kufanya maajabu na muujiza.
Yes, Lord.
In Jesus name we pray.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Good. Nani mwingine anapiga simu?
Ndio huyu na huyu.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo anakupenda.
Amen.
Uko sawa?
Niko sawa. Na watch.
Amen.
Naitwa Mary.
Amen.
Nimekuwa nikikuwatch.
Amen.
Lakini mimi ni mgonjwa for 2 years. Naumwa na kichwa. Alafu saidi ya roho na nasikianga uchungu, labda nilale na bra. Alafu niko na ulcers. Sasa zimefika peptic ulcers, labda sasa nikule ugali, nikikula mchele na chakula ingine naanza kutapika.
Ipole. Hapana rafiki kama wewe, upweke
Yu pekee.
Hapana rafiki kama Yesu,
Yu pekee, yu pekee.
Pekee. Yesu ajua shida aweza kutuokoa.
Zetu,
Hapana,
hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Yesu ajua
Shida zetu,
aweza
kutuokoa.
Hapana,
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Hapana rafiki kama Yesu,
Yu pekee, yu pekee.
Hapana rafiki kama wewe,
Yu pekee, yu pekee.
Hapana rafiki kama wewe Yesu,
Yu pekee, yu pekee.
Shikarabashakarabashi. Shikarabashantarabakada. Shikarabashekerebashate. Shikarabashantarabaka. Shikarabashanta. Dear Ghost of Holy Ghost, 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 Dear Ghost of Holy Just touch, touch, just touch the screen.
Yes.
Touch the screen.
Yes, I'm touching.
Dear Ghost of Holy Ghost, Dear Ghost of Holy Ghost, Dear Ghost of Holy Ghost.
Amen.
It is finished. Amen. Chukua hiyo maji. Chukua hiyo maji. Chukua hiyo maji, kunywa maji. Tumeombea maji?
Ah, ndio hii niko nayo.
Kunywa sasa hiyo maji. Takunywa na wewe.
Ndio hii nimeshika.
Aya, kunywa sasa. Kunywa tu. Kunywa tu. In Jesus name. Roho wako umeponywa. Roho wako umeponywa.
Amen.
Amen.
Kichwa yako ile iko na uma na one side imeponywa.
Amen.
Amen.
Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli, nimesikia kuna vitu nimesikia
Kwanza Yesu Kristo, ile moto imepitia kwa hiyo roho. Unasema peptic ulcers, it is not there again.
Amen.
Amen. Amen.
Imeisha kabisa.
Hallelujah.
Uchungu ya moyo wako imeisha.
Amen.
Amen.
Na ile splitted headaches imeisha.
Thank you, Lord.
Amen.
Just touch the screen.
I am touching, mama.
You touch. Unaona mikono zangu? You touch my hands.
Ndio nimeshika.
Mwokozi Yesu anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu anipenda mimi, anipenda Mwokozi Yesu anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu anipenda mimi, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu anipenda mimi, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu anipenda mimi, anipenda Mwokozi Yesu anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu anipenda mimi. Ndiye Mwokozi wa ulimwengu anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu anipenda mimi, anipenda Mwokozi Yesu anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu anipenda mimi, anipenda Mwokozi Yesu anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu anipenda mimi. Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, kwani ulinipenda. Yesu, Yesu nakupenda, Yesu, oh, nakupenda, Yesu nakupenda, kwani ulinipenda.
Yesu
Nikwendete
Mwathani Jesu
away chamanen, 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 chotan Yesu, chamanen. Aya, imba na matatanga. Chamanen, chotan Yesu, chamanen, away chamanen, chamanen, chotan Yesu, chamanen, away chamanen, chotan Yesu, chamanen, chamanen, chotan Yesu, chamanen, away chamanen, chotan Yesu, chamanen, away chamanen, chotan Yesu, chamanen. Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, kwani ulinipenda. It is finished.
Yes, amen.
Jesus. In Jesus' name.
Amen.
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 Total healing. Who has done it? Jesus of Nazareth.
Amen.
Yesu Kristo amekutendea.
Amen.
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 Yesu Kristo amekutendea.
Amenitendea, ametutendea.
Amenitendea.
Unasikia namna gani?
Nimesikia ni kama mzigo imeniondokea.
Yote.
Amen.
Hata uponyaji ime take place.
Amen.
Amen.
Hebu amka sasa kidogo na kutembea kwa nyumba. Uko peke yako?
Natembea.
Hata mimi nimepona. Unajua mimi nilikuwa mgonjwa kama ya sasa nimepona.
Amen. Nimepona katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Unasikiaje? Maana mimi nilikuwa mgonjwa kama wewe lakini nimepona. Wakati uliniongelesha kichwa ikauma kabisa. Wakati uliongelesha nikasikia roho ya msamaha nikaanza kusamehe.
Amen.
Alafu tumbo unaona hapo kwa roho ilikuwa inauma vibaya sana na sasa sikii kabisa.
Kabisa.
Amen.
Na unajua ni kwa nini yako ilifanya haraka? Kwa sababu ulikuwa na imani sana.
Amen.
Amen.
Imani yako ilikuwa juu na ulikuwa umewasamehe.
Amen. Amen. Amen.
Si ni kweli?
Ni ukweli mami.
Unasikia namna gani? Patia Yesu ushuhuda, kule ushuhuda. Akienda akifikiri anasema ametenda. Ameshuka Yesu Kristo, niliona akishika roho yako.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Unaendelea, unasikia namna gani sasa? Kabla
Tumbo nimesikia imetulia na
Amen.
Hallelujah.
nimesikia mwili imekuwa nyepesi
Hallelujah.
Amen.
na nimesikia kichwa ni kama imeachaacha.
Hallelujah.
Amen.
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 Utukuzwe Yesu maana imeisha.
Amen.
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 Mwaga tu ya maji kidogo kwa kichwa yako. Na utasikia itatulia. Kidogo tu, spray it kidogo.
Mwaga.
Sawa. So lala vizuri, it is over.
Nimespray.
Ni baridi kwani ilikuwa ni baridi kule mwaka nyingi?
Nimemwaga maji.
Imeisha sasa.
Amen.
Aya, cheka sasa.
Amen.
Unajua ulikuwa ucheki, sasa ucheke tu kidogo.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen. I'm healed.
Amen.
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 It is over.
Amen.
Haya, tutaimba nyimbo ya mwisho na watu wa connect.
Amen.
Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu, si kwangi na haraka.
Amen.
Yes.
Amen.
Mpaka Roho Mtakatifu amalizane na mtu.
Eh,
Akimalizana na mtu ujue hata yako. Leo ujue nimeweka nini mikono yangu kwa kamera direct.
eh,
Amen.
eh, eh,
Yes.
Na ujuangi mikono yangu iko na nini? Siri ya mkono yangu ni mimi na Mungu.
eh, eh,
So ukionanga mimi nikisema touch the screen,
yes.
Ndio.
weka haraka hiyo mkono.
Naweka ndio hiyo.
Praise God, hallelujah. Praise God, amen.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Praise God, amen.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Hallelujah.
Praise God, amen.
Hallelujah.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God, amen.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Hallelujah.
Praise God, amen.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Hallelujah.
Praise God, amen.
Amen.
It is finished.
Amen.
Jesus' name.
Imeisha sasa.
Hallelujah.
Amen.
Haya, barikiwa sana.
Asante.
Amen.
Amen.
Haya. Next, can you hear me?
I can hear you.
Jesus loves you.
Amen.
What is going on with your marriage?
I'm not married.
You're not married.
Yes.
That is why Jesus is concerned.
Okay.
Have you been coming to Shekinah Glory?
Yes.
Oh, unapika kutoka Nyeri? Hallelujah. Umewahi kufika pande hii?
Nishaikuja.
Ushakuja.
Yes.
Umemalizana na mchanga?
Nilikuja nikamalizana na mchanga.
Watu wa Nyeri tunawapenda.
Kabisa.
Msidoubt, mkuje haraka. Kabla haijakuwa watu wa Nyeri, Shekinah yuko kwa ajili yenu.
Tutakuja.
Mkomboe mchanga yenu sababu ya generations.
Amen.
Amen. Leo Yesu Kristo akutendee nini my sister?
Ni maroho ya majini inanisumbua hata for a long time.
Inakusumbua? Ile umeanoint hiyo nyumba?
Nimekuwa nikianoint.
Aya. Sisi tunataka chukua anointed water, weka kwa chupa, utoboe chupa. Tunataka kutandika hiyo anointed water kwa hiyo nyumba leo kabisa. Uko na anointed water?
Niko nayo.
Aya. Tukisema Shekinah, una anoint kila mahali. Mpaka nje. Umetoboa tu chupa. Uko na anointed water na uongeze na anointed oil kidogo isichafue nguo. Umefanya hivyo?
Ndivyo nafanya sasa hivi.
Tunakuongojea tu. Tutaona kama nani ako na nguvu, Shekinah ama majini. Tumesikia anointed water inafukuza majini kabisa.
Nimesikia.
Haya, uko na hiyo ya.
Ndio naweka sasa hivi.
Tutaanza na sitting room. Tukienda kwa bedroom. Tukitoka bedroom tunatoka nje tukishout Shekinah.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Uko ready?
Niko ready.
Kila jini ambayo inasunguka hiyo boma, kila jini ambayo inasunguka ndoto za watu, leo ni leo kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Hebrews 4:12. Sikia sauti ya Shekinah. Hebrews 4:12. Neno la Mungu ni nyundo. Endelea tu kuanoint. Neno la Mungu ni nyundo, ni upanga ukataa kuwili.
Nyundo. Panga. Kuwili kuwili.
Wili.
Ni nyundo, ni upanga ukataa kuwili.
Nyundo. Kuwili kuwili.
Wili wili.
Na kila yeyote ambaye anasumbukwa na majini, tafadhali chukua hiyo anointed water na ufanye vile nakwambia.
Yes.
Unyunyishe kila mahali hata mpaka nje.
Amen.
Tukifika nje tunarushwa juu.
Amen.
Shekinah
Glory.
Every foundation, every tree, every vegetation.
Yes.
Shekinah
Glory.
Majini wakamatwe, wakamatwe,
Wakamatwe.
Wakamatwe.
shetani akorokwe, majini wakamatwe, Shekinah
Akorokwe. Wakamatwe. Glory.
In the rooftop Shekinah Kwa bedroom sote Shekinah Sitting room sote Shekinah Ceiling room Shekinah Hata na huko nje sasa Shekinah.
Glory. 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 Glory.
There you go. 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 Hebrews 4. Hebrews 4. The blood of the blood of on majinis. The blood of the blood of the blood of Endelea kurusha hiyo damu ya Yesu.
Jesus Christ. Blood of Jesus Christ. Blood of
Shekerebashanta.
Blood of Jesus.
Blood of Jesus.
Blood of Jesus.
Blood of Jesus Christ.
Hata kule nje.
Blood Ya Yesu.
Blood of Jesus. Hata kule nje.
Blood of
Shekinah. Shekinah. Hata kule nje uko wapi? Umefika wapi?
Niko nje.
Uko nje. Haya, rusha juu kabisa. As far as you can reach, as far as the Holy Ghost can reach.
Amen.
Shekinah.
Glory.
Kwa rooftop Shekinah.
Glory.
Kijiji mzima Shekinah.
Glory.
Let my people Let my people Let my people On soil Shekinah.
go. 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 Glory.
It is finished with the key of David. We lock every genie out.
Out.
Kwa damu ya Yesu.
Nje.
Utawachilia jamii.
Utawachilia.
Haya, rudi sasa kukunywa damu ya Yesu na mimi. Haya, utakunywa damu ya Yesu sasa na mimi kabisa. Kila mtu na damu ya Yesu.
Kabisa.
Yake.
Haya, kunywa na mimi sasa. Yesu Kristo anasema shuhudia. Haya, saisi ninaona arrow. Ni arrow, witchcraft arrow Kuna arrow ilikuwa imekudunga kwa mgongo moja deep. Inaisha. Arrow imeisha kabisa kwa mgongo. Witchcraft arrow. Amen.
Amen.
Unasikia namna gani?
Now I'm feeling better.
You're feeling better. You need to come to the courts of heaven. Umemalizana na kotini ya mbinguni?
Hapana, sijakuja.
Ile imepaki ni watu wenu waliua. Mikono yako ya kuume siko na damu. Sasa hiyo utakuja kotini ya mbinguni, sawa sawa.
Okay.
Ukikuja kwa hii kotini ya mbinguni nitakusaidia. Kotini ya mbinguni sasa ni a must. Lazima kafara, maana kule kafara ndio inaongea juu ya ile unaanza tu na chochote ile unaanza, but something you have to present something at least kidogo. Sawa sawa. Hiyo ni sawa.
Ni sawa.
You're covered by the blood of Jesus.
Blood of Jesus.
And the fire of the Holy Spirit.
Holy Ghost.
Yes, touch the screen, touch my hands. Shika mikono yangu. In the mighty name of Jesus Christ.
Yes.
Be comforted.
Be comforted.
Wayeyuke.
Wayeyuke.
Wachomeke.
Wachomeke.
Kwa damu ya Yesu. Wayeyuke.
Wayeyuke.
Watoke kwa masikio yako.
Watoke.
Watoke kwa masikio yako.
Watoke.
Watoke kwa masikio.
Watoke.
Watoke kwa masikio.
Watoke.
Na uchawi wao. Watoke kwa damu ya Yesu Kristo.
Toke wote.
In the name of Jesus, I speak the peace of God.
Jesus Christ. Yes.
It is finished. Hey.
Amen.
Wakishika screen ni kama nashika mikono sawa tu. I can just everything. Hallelujah.
Amen. Amen.
Barikiwa sana. Unasikia namna gani? Yesu ametenda.
Yesu ametenda.
Amen. Ni mwaminifu Bwana na atatenda mambo nyingi. Ubarikiwe milele.
Amen.
Amen. God bless you.